Kutokana na hali hii ambayo imetokea, Simba imekuwa na mgawanyiko mkubwa, na huu mgawanyiko inawezekana umetokea kutokana na matokeo ya uwanjani au kutokana na uchaguzi ambao umefanyika, inawezekana. Lakini sisi kama viongozi tufikie hatua kwamba sasa tuiokoe Simba. Tunaiokoaje Simba? Mtu pekee ambaye mimi binafsi na baadhi ya watu ambao tunazungumza na tumeshauriana nao, tunaona mtu pekee ambaye anaweza kuitoa hapa Simba ilipo na kuipeleka mbele ni Mohamed Dewji. Mimi binafsi nimezungumza naye, nimekuwa na kikao naye kwa muda mrefu, na tumekuwa tukizungumza karibu mara 10 kwa siku namna gani ya kuiondosha Simba hapa ilipo ili iweze kufanikiwa. Kwa hivyo katika mambo ambayo tumekubaliana, na mimi nimemuomba Mohamed, sijui kama ataridhia, lakini nimemuomba kwamba aje sasa, aje awe mwenyekiti wa bodi ili sasa tutengeneze Simba upya, na kwa mustakabali wa klabu yetu na kwa maslahi makubwa ya klabu yetu na kwa kuwapenda washabiki wetu na kutaka kufanya washabiki wetu wapate kilicho bora. Mimi kama kiongozi wa bodi nimefikiri na kumshauri Mohamed kwamba aje awe sasa yeye mwenyekiti wa bodi. Kwa hivyo kwa message hii namaanisha kwamba mimi sasa natoka kuwa kiongozi wa bodi ya klabu ya Simba, lakini nitabaki kuwa mwanachama halali, mwanachama hai, mpenzi, mshabiki kindakindaki, na nitabaki kuwa kiongozi ambaye niko tayari mstaafu, niko tayari kuitumikia klabu ya Simba kwa wakati wote. Na sisi damu yetu ni mpira. Kwa hiyo mimi nitabaki kuwa mwanachama na mpenzi na mshabiki, na nitaitumikia Simba kwa namna yoyote, kwa namna yoyote, na kuwasaidia viongozi watakaokuja ili kuhakikisha kwamba klabu yetu inapata mafanikio. Mimi ni mdogo kuliko klabu, klabu ni kubwa kuliko mimi. Kwa hiyo mimi kwa maslahi makubwa ya klabu nadhani wakati umefika. Miaka 7 ya uongozi si miaka kidogo. Nadhani ndio kiongozi ambaye nimekaa muda mrefu, lakini pia naweza ninacho cha kujisifia kwamba nimepata mafanikio makubwa. Lakini kabla ya kumaliza, niwashukuru sana wajumbe wa bodi. Bodi hii na bodi iliyopita ile ya kina Kasim Dewji, Mohamed Nasoro, Musle na wengine wengi, na Crescent Magori na masio wetu wote ambao wamepita. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa. Tumefanya nao kazi kwa karibu sana. Na bodi yetu hii ni mpya ambayo imekuja na ina takriban nafikiri mwaka mmoja. Kwa hiyo bado inahitaji muda wa kujipanga na kufikia malengo. Sasa hawa waliobaki tuwape support. Ombi langu tu kwa wanachama wa Simba, tuondoshe migogoro, tuwe wamoja, tuiangalie Simba mbele. Slogan yetu tunasema Simba nguvu moja. Sasa Simba nguvu moja inapatikana vipi kwa migogoro? Kama Mohamed Dewji anakuja kuwa mwenyekiti wa bodi, lazima tumsupport. Tusipomsupport, maana yake ni kwamba hawezi kufanikiwa. Maana yake hawezi kukaa kuongoza klabu ambayo ina migogoro, klabu ambayo haina utulivu. Kwa hivyo sisi wote sasa tuache, tuweke silaha chini, makundi yote, tuhakikishe kwamba tunamsupport mwenyekiti anayekuja ili aweze kufanikiwa. Akifanikiwa yeye, tumefanikiwa sisi wote. Ikifanikiwa Simba ndio furaha yetu sisi wote. Kwa hivyo mimi niwashukuru sana washabiki wetu wa Tanzania, serikali kupitia wizara na rais wetu, kwamba kwa kipindi chote ambacho mimi nimekuwa kiongozi wamenipa ushirikiano mkubwa sana. Vyombo mbalimbali vya serikali vimetupa ushirikiano mkubwa wakati sisi tukiendesha klabu hii.